Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika vipindi vyetu vya Unajimu wa Nyota, na siku ya leo nataka kuzungumzia mada au somo la mume asikutoroke au mpenzi wako. Leo ni siku ya mwafaka ya kujua ufanye nini ili mume wako asikutoroke, kwa wale ambao hawadumu kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Ikiwa wewe ukiolewa au ukipata mpenzi hakai, hata kama anakusaidia vipi, unaweza kunitegea sikio na kunisikiliza kwa makini ili upate njia sahihi ya kuzuia hali hiyo. Kwanza kabisa, angalia nyota yake ya huyo mtu, ujue nani mwenye tatizo. Kwanza uangalie nyota yako wewe mwenyewe, ujue nani mwenye tatizo kati ya wewe au hao watu wanaoondoka. Ukisha angalia nyota yako na ukajua una tatizo, jaribu kuondosha hayo matatizo yako kama wewe unakumbana na matatizo kama hayo, au jaribu kujishughulikia ili tatizo lako liishe. Mara baada ya kumalizika kwa tatizo lako wewe mwenyewe, kama umechunguza nyota yako na umegundua una tatizo, chukua nguo yake yenye jasho lake la huyo mtu yoyote atakayekuja kwa mara ya kwanza baada ya wewe kujishughulikia kujiondoa kwenye hayo matatizo. Chukua nguo ya mpenzi wako au huyo mtu ambaye umeanza kuishi naye baada ya kuondosha haya matatizo yako. Hakikisha nguo hiyo iwe na jasho lake au uzi ya nguo yake. Vile vile pata picha yake, kwa kuwa siku hizi kupata picha sio kazi, picha ziko nyingi. Ukisha kupata picha yake na nyuzi yake ya nguo zake, chukua udongo ulio chini ya shina la mbaazi ulioanza kuzaa. Hakikisha mbaazi huo umeanza kuzaa. Usichukue udongo wa shina la mbaazi ambao hujaanza kuzaa, itakufelisha katika kazi yako. Tafuta chupa nyeusi iwe safi, chukua fusho moja la kuweza kumdhibiti, lisage liwe unga, changanya na mchanganyiko wa udongo wa mbaazi wote. Anza kutia picha kwenye chupa. Hakikisha picha iwe ndogo, maanake picha kubwa haiwezi kuingia kwenye chupa. Alafu tia mchanganyiko wako wote, hakikisha chupa iwe na mfuniko wa kufungia, na vile vile angalia mpenzi wako ni nyota gani. Ukishafanya hilo zoezi, alafu ndo unatakiwa uangalie mpenzi wako ni nyota gani, au wakati huo tayari umeshajua mpenzi wako ni nyota gani. Kama ni nyota ya upepo, sogeza chupa yako katika mdomo, unapuliza, unanuiza katika ule mdomo wa chupa ulioutia vile vitu vyako. Ukishamaliza kumaliza manuizo yako, kisha puliza ile chupa mara 3 au mara 5. Ukishamaliza kupuliza na ukishamaliza manuizo yako, elekea upande wa magharibi na uweze kwenda kufukia ile chupa yako ardhini vile vile, au nenda katundike katika mti ambao chupa hiyo itakuwa inaning'inia. Na ikiwa basi umeangalia nyota ya mpenzi wako ukakuta ni nyota ya udongo, ukishatia vile vitu vyako katika chupa, nenda kahifadhi katika mti mkubwa au mbuyu mkubwa, kafukie chupa hiyo. Kisha ukishaangalia ukajua nyota yako ni ya moto, nenda unuize chupa yako kwenye moto au fukia katika majiko ya zamani yanayopikiwa kuni, yani unachimba pale chini unafukia. Na vile vile ukigundua nguvu yake ni ya kaskazini, utaweka ardhini. Na ukishamaliza kazi zako hizo, cha kwanza unachotakiwa kufanya, kama nyota ni ya maji, ukishamaliza kuweka ule udongo wako katika chupa, unaweza ukaenda kudumbukiza ile chupa katika kisima cha maji kinachochotwa maji au kisichochotwa maji, ukaenda ukadumbukiza ile chupa. Kumbuka, unapodumbukiza ile chupa, hakikisha manuizo ni lazima, na unatakiwa ufuatilie haya maelekezo yangu niliyokupa hapa au niliyoyatoa hapa, na ukishindwa basi nitafute au fika ofisini kwangu maeneo ya Kifuru. Tupo kila siku kasoro siku ya Ijumaa. Utachukua namba zetu hapo chini zinazopita kwa ajili ya maelekezo ya kuweza kutufikia, na mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.